Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, chanjo ya pili ya kupambana na virusi vya korona yaonesha mafanikio makubwa, wakati idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi hivyo nchini Marekani ni zaidi ya watu 300,000. Mpaka kati ya Rwanda na DRC ulifungwa tangu katikati ya mwezi Machi kwa hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona. Hali ikoje kwa sasa?
Baklia wenye wanatokea Kongo manake habakuye juu ya ile $50, huku kote ya Rwanda inalomba $50 za kufanya test ya COVID.
Na programu ya mazingira ya Umoja wa Mataifa ya mtunuku bingwa chipukizi wa utunzaji wa mazingira duniani kwa Afrika kutoka nchini Kenya.
Natunukiwa tuzo la Young Champions of the Earth 2020. Ni tuzo ambayo nimepewa kuhusu ile kazi na juhudi ile ambayo mimi na timu yangu tunafanya kuhusu recycled plastic.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Viongozi wanne wakuu wa bunge la Marekani wanafanya mkutano wa pili katika muda wa masaa machache kujaribu kupata mwelekeo baada ya mkwamo wa miezi kadhaa juu ya fedha zinazohitajika kusaidia baadhi ya shughuli zilizoathirika kufuatia janga la korona nchini humo. Omari Mkambara na taarifa kamili.
Spika wa bunge Nancy Pelosi alimwalika kiongozi wa wengi bungeni Mitch McConnell na viongozi wachache kutoka kila upande kwenye mazungumzo hayo. Mkutano huo ni juhudi za muhimu za kufikia makubaliano pamoja kuhusu fedha ambazo ni dola trilioni 1.4. Rais mteule Joe Biden amesema mpango wa msaada kwa sehemu zilizoathirika zaidi na janga la corona unahitaji kupitishwa kabla yeye kuingia madarakani.
Shirika linaloongoza la misaada ya kiutu ambalo ni kamati ya kimataifa ya uongozi IRC imetoa wito kwa viongozi duniani kushughulikia kwa haraka mizozo duniani au wahatarishe juhudi za awali za kupunguza umaskini, njaa na magonjwa. Rais wa IRC David Miliband amesema mwaka huu utakumbukwa kama mwaka wa misukosuko zaidi katika historia. Orodha ya migogoro inajumuisha migogoro ya muda mrefu nchini Yemen, bara la Afrika na Afghanistan, pamoja na machafuko ya kijamii na kiuchumi katika nchi kama Venezuela. Bunge la Mexico limepitisha sheria ya kudhibiti uwepo wa mashirika ya kigeni nchini humo licha ya wasiwasi wa Marekani kwamba hatua hiyo huenda ikakatiza operesheni za kupambana na dawa za kulevya. Sheria hiyo ambayo tayari imeidhinishwa katika bunge la seneti la Mexico inatarajiwa kutiwa saini na Rais Andres Manuel Lopez Obrador. Sheria hiyo itahitaji afisa yoyote wa serikali kupata ruhusa kutoka kwa jopo la usalama kabla ya kukutana na afisa yoyote wa kigeni. Hatimaye ni kwamba zaidi ya viongozi wa dini 370 kote duniani wametoa wito wa kupigwa marufuku mazungumzo ya kuzuia watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja kupata tiba inayokusudia kubadilisha mwelekeo wa kijinsia zao. Taarifa iliyotiwa saini na wawakilishi wa imani kuu zote ulimwenguni inawasilishwa katika ofisi ya mambo ya kigeni ya Uingereza baadaye hii leo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Pamoja FM nchini Kenya, huko mkoani Nyanza unatupata kupitia Kaya FM, Aburi FM nchini Tanzania na Nile FM huko Uganda. Pia unaweza kutusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, wakati watu waliokufa kwa maambukizi ya COVID-19 katika taifa la Marekani imefikia zaidi ya watu 300,000 kwa mujibu wa chuo kikuu cha John Hopkins. Tayari chanjo ya pili ya kupambana na virusi vya korona inatarajiwa kuanza kutumika hivi karibuni nchini humo, huku kukiwa na uhakika wa asilimia zaidi ya 90 katika kukabiliana na virusi hivyo. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
Mamlaka zinaeleza chanjo ya pili aina ya Moderna ni chanjo salama na ina uwezo wa kupambana na COVID-19 kwa ufanisi kwa asilimia 94. Kinachosubiriwa kwa sasa kabla ya kuanza kutumika chanjo hiyo ni ruksa ya mamlaka ya chakula na dawa, na ikiwa itaruhusiwa hivi karibuni itakuwa ni chanjo ya pili kutumika nchini Marekani baada ya Marekani kuanza kutumia chanjo aina ya Pfizer ambayo karibuni dozi milioni 3 imesambazwa nchini kote katika zoezi kubwa zaidi la utoaji chanjo kuwahi kufanyika kwenye taifa hilo.
Uidhinishwaji wa chanjo ya Moderna na wanasayansi wa FDA ulitangazwa hapo jana Jumanne, ikiwa ni siku mbili kabla ya jopo la wanasayansi kukutana kujadili idhini ya dharura ya chanjo hiyo. Mamlaka ya chakula na dawa iliyopita ilitoa taarifa kama hizo juu ya chanjo ya Pfizer kabla ya kupigiwa kura na kuidhinishwa kuanza kutumika. Na shirika la madawa barani Ulaya EMA linatarajiwa kuidhinisha chanjo yake ya kwanza ya COVID-19 mnamo Desemba 23 na hivyo kuweka Umoja wa Ulaya kwenye mkondo wa kuanza kutoa chanjo kama mataifa mengine ya Marekani na Uingereza ambayo yanaendelea kutoa chanjo ya COVID-19. Serikali ya Ujerumani imesema shirika la EMA limekamilisha tathmini ya chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Marekani ya Pfizer pamoja na mshirika wake BioNTech. Waziri wa afya wa Ujerumani Jens Spahn alikiambia kikao cha wanahabari kuwa ana matumaini Umoja wa Ulaya utaidhinisha chanjo hiyo kabla ya sikukuu ya Christmas.
Ni Omari Mkambara. Sasa tuelekee katika mji wa Rubavu magharibi mwa Rwanda. Huu ni mji unaopakana na mji wa Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo maisha ya wakazi wa Rubavu yanategemea sana mji wa Goma. Mpaka kati ya nchi hizo mbili ulifungwa tangu katikati ya mwezi Machi kwa sababu ya COVID-19. Swali ni je, wakazi wa Rubavu wanakabiliana vipi na hali ya kuishi bila kwenda Goma? Yves Bucyana alikuwa mjini Rubavu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katikati mwa mji wa Rubavu, sehemu ya maduka.
Nilikuwa napanguza ile gari ya Arusha, wanipatia sanfra. Nione kama ndakula maragi.
Habarurema Samuel ni mmoja kati ya maelfu ya wakazi wa mji wa Rubavu waliokuwa wanafanyia vibarua au biashara rejareja katika mji wa Goma, DRC, ambao sasa hawawezi kuvuka mpaka.
Nilikuwa naenda rangura ule mumango wa bei chini chini Virunga. Nikaona tena ile mili fra ya huku njo kazi kaendelea bien. Hivi nina kusa njala, mimi nakosa kazi. Bo mimi najipanguzia magari.
Mita chache tu kutoka hapa kuna kituo cha mpaka cha Grande Barriere. Elad Ukishaka anafanya kazi ya taksi hapa mpakani.
Kazi inaenda polepole sana. Par exemple, mimi natoka kunyumba 7 asubuhi, sasa hivi saa 1 ya usiku naona mimi nakosa mteja, mimi narudia kunyumba.
Yeye hutegemea hasa raia wa Kongo wanaoingia Rwanda, lakini siku hizi Wakongomani wanaoingia Rwanda ni wachache sana.
Bakilia wenyewe wanatokea Kongo, manake habakuye juu ya ile $50, huku kotea Rwanda inalomba $50 za kufanya test ya COVID. Baseme kama Rwanda inapunguza kati ya ku $10 wala $5 ndio wanaweza kuja.
Mwezi uliopita viongozi wa pande mbili walikubaliana kufungua mipaka ili kurahisishia baadhi ya watu wenye shughuli muhimu, ili mradi wanapima COVID-19 kwa gharama zao. Mama huyu ni mfanyabiashara kutoka Rubavu, hakutaka jina lake litajwe.
Bo babaye nk'abatworohereza,
Ndiyo, viongozi waliturahisishia kuvuka na kwenda kufanya biashara zetu Goma, lakini ni kwa gharama ya juu, kwa sababu kwanza tunaombwa kupima iwapo mtu ana virusi vya COVID-19 au la. Gharama ya kupima ikiwa ni dola 50, inadumu kwa wiki 2 tu, kisha unaombwa kufanya vipimo tena. Kwa watu tunaofanya biashara ndogo ndogo ni vigumu sana kupata pesa za vipimo hivyo.
Urishura ukabona ukajya.
Idadi sasa ya wanaovuka kwenda na kutoka Kongo ni ndogo sana ikilinganishwa na maelfu ya waliokuwa wanavuka mpaka huu kabla ya COVID-19.
Naam, ni taarifa yake Yves Bucyana. Programu ya mazingira ya Umoja wa Mataifa UNEP imemtunuku tuzo mwanadada Nzambi Matee, raia wa Kenya, tuzo ya bingwa chipukizi wa utunzaji wa mazingira wa UNEP wa dunia kwa Afrika. Nzambi ni mwanzilishi wa kampuni ya Gjenge Makers Limited ambayo inatumia plastiki zilizotumika kutengenezea matofali na bidhaa zinginezo. Hapo awali nimezungumza na mshindi huyu kijana, nilitaka kujua kwanza azungumzie tuzo hiyo.
Natunukiwa tuzo la Young Champions of the Earth 2020. Ni tuzo ambayo inapeanwa na UNEP. Nimepewa kuhusu ile kazi na juhudi ile ambayo mimi na timu yangu tunafanya kuhusu ku recycle plastic na hizi machupa na waste packaging za plastic humu Nairobi na tunatengeneza mawe matofali ya kujenga barabara.
Sasa mradi wako unafanya kazi namna gani
So kwa sasa tunaokota hizo chemecheme za plastiki, hizo takataka za plastiki kutoka sehemu mbili tofauti. Kuna ya kwanza ambayo tunachukua kutoka makampuni, hiyo tunachukua. Alafu tuko na sehemu nyingine ambayo hii takataka ambayo inatumika inatengenezwa kutoka nyumbani, product yote ambayo iko kwenye packaging. Ukishatupa hiyo plastiki ya kusanywa, yafanywa recycling, na katika hiyo harakati ya kurecycle kuna ile plastiki ambayo inatokezea katika hiyo harakati hiyo, ndio tunachukua. Hiyo ni sehemu ya pili tunachukua ambayo inaitwa post consumer. Kwa hivyo tukichukua
na unarejelea iwe nini sasa ili iwe kifaa gani?
iwe kwa kimombo tunaita pavers. Hizi ni matofali ambayo yanatumiwa kutengeneza barabara.
Ni kwa kiasi gani utatatua tatizo la kuzagaa kwa plastiki mahali ulipo huko Nairobi nchini Kenya?
Huku Nairobi tu kupitia statistic ambayo tuko nayo tuna produce about tani 500 kwa siku ya plastiki, na baadhi yake ni baadhi chache ambayo inatumia ina recycliwa, ingine ambayo inaenda kwa mazingira na ingine inaenda kwa ile dump site. Kwa sasa tumeweza ku recycle tani 20 za plastiki, lakini lengo letu ni tuongeze hiyo nambari hadi tani 50 kwa mwaka ujao. Najua ni kidogo kulingana na ambayo yenye inazalishwa Kenya, lakini pole pole tu, unyo kwa unyo tutaongeza tu bidii.
Shughuli hiyo mbali na kupata faida za kimazingira, unapata faida kweli za mapato kuendesha maisha ya kila siku?
Ndio, hii ni biashara kama ile ingine, na kwa sababu ya hiyo tofali letu ni 30% cheaper than ya concrete, na hiyo tumeifanya kusudi ndio tuweze kufanya the solution not only sustainable lakini pia ikuwe practical.
Ni Nzambi Mate amepata tuzo ya bingwa chipukizi wa utunzaji wa mazingira wa UNEP wa dunia kwa Afrika. Hongera sana Nzambi, na moja kwa moja naelekea viwanjani. Omari Mkambara yu tayari kabisa.
Na moja kwa moja nianze na michezo ya ligi kuu ya nchini England maarufu kama EPL kwa mechi ambazo zilipigwa usiku wa jana. Mbweha Wolverhampton Wanderers waliwachapa Chelsea kwa goli 2-1. Magoli ya Wolverhampton yakifungwa na Daniel Podence pamoja na Pedro Neto, huku Mfaransa Olivier Giroud akiwapatia Chelsea goli moja pekee. Man City msimu bado umeendelea kuwa mgumu kwao baada ya sare ya goli 1-1 na West Bromwich Albion. Ilkay Gundogan akiwapatia City goli la kuongoza, lakini Ruben Dias akisawazisha goli hilo kwa West Bromwich kwa maana ya goli la kujifunga kwa sababu ni mchezaji wa klabu ya Man City. Na baada ya sare hiyo, meneja wa West Bromwich Albion Slaven Bilic huenda akatangazwa kutimuliwa leo hii kwenye klabu hiyo kutokana na mwenendo mbovu katika msimu huu, na tayari taarifa zinaeleza kwamba Big Sam anaweza kuwa meneja mpya wenye kwa klabu ya West Bromwich Albion kuweza kwenda kuiokoa. Lakini leo kuna mechi nyingine nyingi za EPL zikitarajiwa kupigwa, ambako wale wanaojikongoja kwenye ligi hiyo Arsenal watakuwa wanacheza na Southampton nyumbani, Leeds United watashuka nyumbani dhidi ya Newcastle, wakati Leicester City akikipiga na Everton, Fulham na Brighton Hove Albion, wakati mechi kali kabisa ni kati ya timu mbili, vijana wa Jurgen Klopp Liverpool watakuwa wanawaalika vijana wa msema hovo Jose Mourinho Tottenham Hotspur. West Ham United watakuwa wanakipiga na Crystal Palace. Hizo ni kwenye EPL pale England siku ya leo. Lakini nikujuze kwenye mchezo wa mpira wa kikapu, nyota wa msimu uliopita kwa maana ya MVP Giannis Antetokounmpo amekubali kusaini mkataba mpya na timu yake ya Milwaukee Bucks na atasalia kwenye klabu hiyo kwa muda wa miaka 5. Giannis amesaini mkataba mnono zaidi kwenye historia ya ligi ya NBA wa dola milioni 228 ambao unamfanya kuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi katika ligi hiyo, na akiwapiku Russell Westbrook kutoka kwenye timu anacheza kwenye timu ya Wizard ambaye analipwa dola milioni 208, wakati Steve Curry kutoka timu ya Washington Wizard kumradhi, kutoka the Warriors anayelipwa dola milioni 201. Hii ni pesa nyingi zaidi katika mpira wa kikapu. Regina, hivi dola milioni 228 ukizihesabu, basi tuachane na hilo basi.
Naam. Unataka kunivuruga sio? Asubuhi yote hii.
Haya, na twende kwenye tetesi za usajili ambako tunaambiwa kwamba PSG pamoja na Man City wako kwenye heka heka za kuweza kumwania Lionel Messi, huku rais mtarajiwa wa klabu ya Barcelona Emili akisema atahakikisha anamfanya Messi kuendelea kusalia kwenye miamba hao wa Catalunya. PSG wako tayari kuweka ofa kubwa
Kwa nyota huyo mwenye miaka 33. Lakini taarifa nyingine inasema kwamba nyota wa klabu ya zamani ya Man City Pablo Zabaleta ambaye kwa sasa anasema kuna taarifa ambazo nimemwambia ameambiwa kwamba nyota huyo wa Barcelona Lionel Messi anatarajia kuondoka kwenye klabu hiyo. Lakini kwa upande wa pili, kama Messi ataondoka kwenye klabu hiyo kuelekea kule PSG, nyota wa timu ya PSG pia Kylian Mbappe huenda akajiunga na machampioni Real Madrid. Naambiwa na fundi mitambo muda sio rafiki bwana, acha mimi niondoke kwa sasa.
Mwenzangu. Haya.
Hivi upo?
Nipo.
Salama.